Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tufanye vanilla cake. Keki ya leo tutatumia mayai matano. Tutayapasulia yote matano kwenye bakuli kama hivi, kisha tutatilia na sukari 150 grams. Tutaweka kwenye mchapo ichapike, kisha tutachuja iliki iliyosagwa, tutamiminia ndani, kisha tutatia na vanilla vijiko viwili vya chai, kisha tuache mchanganyiko wetu uchapike kisawasawa mpaka ifanye povu kubwa kama hivyo unavyoona namna hii. Kisha tutatia mafuta 100 ml, alafu tutachungia na unga wa self rising ama unga wa keki 250 grams. Mimi huwa natumia K-beater ili kufold keki, yani sipendi kutumia mwiko baadaye, nataka tu nitumie K-beater ili iweze kunifanyia haraka haraka. Kama hivi mnaona nimebadilisha, nimeweka K-beater. Basi nitapiga kwa spidi ya juu chap chapu, na hapa unga upo tayari. Takoroga na spatula ili kuangalia kama mchanganyiko umechanganyika vizuri. Na naam, naona umechanganyika vizuri mashallah. Moja kwa moja nitatia kwenye sufuria yangu, na hii ni sufuria yangu nimeinyunyizia mafuta nikaidust na unga. Nafanya hivyo ili keki isiweze kushika ama kuganda kwenye sufuria itakapokuwa imeiva. Kisha nitaweka sufuria yangu kwenye sinia kama hivi unavyoona, alafu niongezee na maji. Nitaweka kwa oven 200 degrees Celsius for 40 minutes. Na hapo keki yangu ipo tayari, nitaitoa niache ipoe kabisa. Kisha ikishapoa nitazungushia kisu. Nitapindua sufuria ili kuitoa keki. Naona inatoka kiurahisi na mashallah keki imeiva vizuri. Naona hapa ni upande wa nyuma imeiva sawa sawa, na upande wa mbele pia imeiva vizuri, yani flat cake mashallah. Tutaiweka kwenye board. Kisha keki yangu hii ni leo nitaikata slice tatu. Mashallah, unaona kwa ndani imeiva vizuri, yani keki mashallah imeshambuka. Takata na slice nyingine. Naona pia iko sawa sawa mashallah. Kwa kupambia keki itatumia whipping cream, na haya ni maembe yako kwenye syrup, na hii ni fresh cut mango. So moja kwa moja nitapaka whipping cream juu kama vile tunavyopaka siagi kwenye mkate kama hivyo. Alafu nitafanya kama dots ama swirls za whipping cream all round the cake. Kisha katikati nitatia yale maembe ya syrup. Mimi huwa napenda niweke whipping cream katikati ili iweze kubeba slice nyingine ya keki. Naona kama hivi itaweza kubeba slice ya keki bila kufinya zile cream zilizoko kando. Nitapaka cream kwenye layer nyingine, niregelee vile vile kufanya kama dots za whipping cream kando kote, na katikati nitatia maembe vile vile kama ile nyingine. Kisha nitachukua ile slice ya mwisho niiweke kwa juu. Basi nitafanya tu hivyo swirls Alafu nitapambia na ile fresh cut mango kwa juu kama hivyo. Na vanilla cake yetu mashallah, kama unavyoona iko tayari. Karibuni tena mapishi mengine siku nyingine. Kwaherini.